Labda tu nataka niongee ili watu waelewe. Sisi kwanza tuna wasiwasi, sisi tuko vizuri, na katika mashabiki ambao wenye furaha kubwa katika nchi ya Tanzania ni Simba. Fungwa sana, tumesuruhu sana, tumeondoa makocha wengi sana, tushafanya vitu vyote. Kwa hiyo Simba, jukumu lililo mbele yetu, kwanza tunatengeneza timu yetu, tunatengeneza timu kwanza tukiwa na mpaka sasa hivi tumekaa pale juu, sio kwamba tumekaa kwa bahati mbaya, tumekaa kwa sababu tuna kocha mzuri, tuna wachezaji wazuri, viongozi wetu safari hii wametuletea watu, kwa hiyo tuna timu nzuri, na nataka niwahakikishie kwamba mashabiki wa Simba, sisi tunafurahia kuchukua ubingwa wa ligi kuu.
Maana sasa mechi 10 mnaamini kwamba
Ligi bado ni ngumu, sisemi kwamba tunafurahia kuongoza ligi. Sisi mashabiki wa Simba tunafurahia, sisi furaha yetu ni kila mechi kushinda, sio kuongoza ligi. Huwezi kuongoza ligi kama ukishindwa kushinda kila mechi. Pointi 5, tofauti ya pointi 5.
tofauti hiyo,
Lakini kitu gani kimewashusha? Kupoteza. Sawa? Ili uwe na uhakika, ili na uwe na furaha, ni lazima kila mechi ushinde. Na ndio maana hata msemaji wao Ali Kamwe, kocha Gamondi alikuwa anasema haijalishi pointi 3 tunazipataje, kikubwa ni kila mechi tunalaki. Na ndio maana hata unavyoona juzi hapa walipopoteza mechi mbili, nadhani unaona mwenyewe taharuki iliyotokea. Hiyo yote ni taharuki ya wanachama na wapenzi wa Yanga Afrika. Lakini ukiingia katika kamati za wana wasiwasi, lakini mashabiki wana pressure kwa sababu walikuwa wanajiamini kwamba hakuna timu ambayo inafunga Yanga, kuangalia kwamba Yanga itakuja kufungwa na nani. Alijua kwamba Yanga itakuja kufungwa, lakini kwa mapenzi yake na kwa burudani ambayo Yanga ilikuwa na. Kwa hiyo majibu nadhani mwenyewe ameshayapata. Yanga inafungwaje? Kashaona Yanga jinsi inavyofungwa. So kwa maana kitu ambacho nataka nikiseme kwamba kwa Yanga Afrika, Yanga sio timu mbovu. Yanga ni timu nzuri. Ndio kipindi ambacho nataka kuwaona mashabiki wa Yanga, je, wana uvumilivu kama sisi tulivyokuwa na uvumilivu?
Nyie mshakuwa na mioyo ambayo ishakuwa sugu tuseme.
Sisi tushakuwa sugu wa kufungwa, tushakuwa sugu wa kutoa sare, kwa maana ya, lakini wao wenyewe ndio wanajitia pressure na kuna mtu ambao anawapa pressure Yanga. Kwa hiyo nataka tu niwapongeze tu kwanza Tabora. Nawapongeza kwa sababu wametufanya kwanza sasa hivi Dar es Salaam tunaishi kwa amani. Tulikuwa tunaogopa mitatu kila tutakayopita.
Kivaa jezi yako ya Simba.
No, hatukuwa tunaogopa kuvaa jezi ya Simba. Isipokuwa tu maneno tulikuwa wametuchosha. Sio, umeelewa maanisha bana?
Kwa maana hiyo siku
Nilitoka kazini mpaka nyumbani nilikuwa na furaha kubwa sana. Sana. Yaani katika siku ambayo nilikuwa na furaha baada ya Yanga kufungwa juzi na Tabora. Na hakuna mshabiki wa Simba asiyefurahia Yanga kufungwa juzi. Kwa hiyo nataka niwaambie tu Yanga wawe vizuri, mechi 5 zilizobakia za ligi kuu washinde. Wakifanya mchezo hata nafasi ya tatu wanaweza usika.
Simba mpaka sasa wapo kileleni.
Ni
Kikoje, mnajisikiaje hapo juu?
najisikia raha pale, najisikia raha, ubaridi wa kutosha kama tuko Kilimanjaro
Kwa maana sasa hivi hali ni tete, tuwaletee mashuka
Oya, leta hapo.
sana, ubaridi wa kutosha mpaka tu tunajisikia bugudha sasa.
Yaani wewe umenipita na zamu yangu. Kaka nikanyinya niishi kinywaji cha zamu hiki nawachangia watu hawa.
Kwa namna ambavyo wana Simba wana furaha, wanasema kwamba ni zaidi ya kumfunga mtani wa jadi kwa maana Yanga.
Baada ya kunitandika huyu mtu eh? Hapo umeniletea viazi sana.
Inawezekana mngemfunga Yanga, furaha hiyo isingezidi hii furaha ambayo sasa hivi wana Simba
Mimi dakika yangu naambia unaona huyu mtu mimi namuungisha baada ya kuniletea ile furaha.
Ndio. Yaani furaha ambayo tunaipata sasa hivi ni kubwa.
Baridi kabisa.
Hata kama tungemfunga mtani, alafu baada akae kileleni, yaani tusingekuwa na furaha kubwa. Furaha yetu sasa hivi ni kukaa kileleni. Tuna uhakika hii kukaa pale juu, sidhani kama kuna mtu anatushusha. Sidhani.
Mlimwacha mtani na pointi 5, lakini ghafla nyewe mmemzidi na pointi 1. Ona sema kwamba haiwezekani kushushwa.
Hatushushi tena kwa sababu wale walijizuka, walijisahau, wakazani kikosi chao kile na wale mababu wao, mabibi zao, si babu zao, wakahisi watafanya vizuri kama msimu wa mwaka jana mwaka juzi.
Kwa maana nyinyi hamwezi kujisahau.
Kumbe wachezaji hapana. Tuna wachezaji wa vijana sana.
Vijana ndo kwanza wanaanza kupambana sasa hivi, wanahitaji sana mafanikio, ndio maana wanapambana hivi, na ndio maana tuna uhakika kukaa kileleni pale hakuna kutushusha.
Naamini kwamba ndio barabara na ndio njia ya kuchukua ubingwa msimu huu.
Kabisa, kwa sababu tuna jinsi tunavyomwangalia mtani, sidhani kama atashinda mechi tatu nne bila kuangusha zingine.
Kwa nini?
Wachezaji wamechoka wale kaka, wachezaji wamechoka, Wamechoka, umri tayari ushaenda ule.
Unaamini ni kuchoka? Real Madrid wamefungwa mechi mbili mfululizo, Manchester City wamefungwa mechi mbili mfululizo, Arsenal hivyo wamepoteza tano.
Lete maji.
Unaweza sema kwamba nao wananchi ikawa hali tete.
Katika wachezaji, Katika hizo timu hizo kuna timu ambazo mababu wanawagharimu na kuna timu zingine hapo majeruhi wanawagharimu.
Waamini kwamba ni upepo tu. Kama wapi mababu wanawagharimu, majeruhi wapi wanawagharimu?
Pale Madrid pale kuna wachezaji wengine wengi mababu na wameshachoka, wabovu, lakini
Vinicius mababu
sio mababu, tunazungumza yani kuna upande, namaanisha vipi? Yani kwenye beki pale, beki yao.